Waimbaji, wachungaji kwa utangulizi na maandalizi mazuri. Niwapongeze kwa kuwa mmefika tayari. Hebu weka mkono wako mmoja moyoni, sema: Bwana Yesu, asante kwa nafasi hii tena, najikabidhi kwako. Sema na moyo wangu, niko tayari. Amen. Haya, wakati uliopita tumekuwa na neno ambalo tumekuwa tukiendelea nalo juu ya Roho, lakini tukasema wakati wa uumbaji kulikuwa na neno lililochanganyika na imani, na lile neno ndio lililofanya vitu vinavyotokea. Nikamwambia kuwa na neno la Mungu ni jambo la kwanza, na kuwa na imani ni jambo la pili. Sasa tulisoma maandiko yanayosema neno lile halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyika na imani, ndio maana halikuwafaa wao. Kwa kuna neno ambalo limekuja kwenye maisha yako limeshindwa kukufaa kwa sababu katika kusikia kwako halikuchanganyika na imani. Bwana Yesu asifiwe. Lilikosa au halikuchanganyika na imani, ndio maana halikufaa. Baada ya neno hilo na baada ya kuomba maombi maalum na tumeona Mungu akituhudumia, naomba nije kwenye kipengele kingine kinachosema neno, andika neno la uumbaji linaumbwa na Mungu kwetu. Neno la uumbaji linaumbwa na Mungu kwetu. Nianze kwa tafsiri hii kwamba unaposikia neno kuumba, na maana ni kufanya sehemu ya vile Mungu anavyofanya. Sisi ni watoto wa Mungu, na watoto wa Mungu, kama sisi ni wa Mungu, basi sisi ni miungu pia. Kwa mujibu wa Zaburi ya 82 mstari wa 6, aliwaita miungu. Zaburi ya 82 mstari wa 6. Na kama alituita miungu, sisi ni miungu. Na tunajua Mungu ni muumbaji. Kwa kuwa Mungu ni muumbaji, na sisi tunapaswa kuumba. Amen. Tunapaswa kuumba. Tunaumba kwa sababu Mungu wetu ni muumbaji, na sisi ni miungu. Nisikilize vizuri, naanza kidogo hivyo. Si kila mtu anayetamka neno likatokea. Si kila mtu anayeomba neno likatokea. Yawezekana hata tukachukua mstari wa Biblia tukiwa 50 au tukiwa watatu au tukiwa wawili, mmoja likatimia na mwingine likabaki vile vile.
Sema tunaamini, tunaamini. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumejifunza kwamba neno lile linahitaji kuchanganyika na imani, lakini kuna neno ambalo tunahitaji Mungu aliumbe ndani yetu. Haleluya. Utanielewa tu, tuko kwenye mwendelezo mzuri sana wa kutengeneza neno hili liumbike ndani yetu. Fungua kile kitabu cha Isaya 57 mstari wa 19. Kuna vitu nataka vitokee, tunahitaji Mungu atuumbie au aumbe maneno. Taongea vitu viwili tu alafu tutaingia kwenye maombi.
Isaya 57:19 inasema, mimi nayaumba matunda ya midomo.
Mimi nayaumba matunda ya midomo.
Amani, amani
Amani, amani
kwake aliye mbali
kwake aliye mbali
na kwake yeye aliye karibu,
na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya.
asema Bwana, nami nitamponya.
Anasema mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Neno matunda ni matokeo. Kwa hiyo hapa ameenda mbali zaidi kwamba nitayaumba matunda ya midomo. Mpendwa uliyeokoka, unahitaji matunda ya midomo yaumbwe. Mungu aumbe matokeo ndani yako. Okay. Kitabu kile cha Zaburi ya 18 mstari wa 21 wa 20. Zaburi na Mithali 18 mstari wa 20.
Mithali 18 mstari wa 20 nasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Tumbo la mtu litajazwa matunda haya ambayo Mungu anayaumba kwenye kinywa,
atashiba mazao ya midomo yake.
atashiba mazao ya midomo yake.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao waupendao watakula matunda yake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Alafu njoo hapa anaposema mimi nayaumba matunda ya midomo. Unajua kuna watu wameumbiwa kinywa cha kuumba, kinywa chenye matokeo. Akikutamkia vitu vinatokea, lakini inategemea nani amemuumbia. Sikia, andika hivi: adui anapopata kinywa cha mtu, adui anapopata kinywa cha mtu anaweza kukiumbia sumu na maangamizi. Kinywa. Adui anapopata kinywa chako, adui yetu ni shetani. Anapopata kinywa chako Anakiumbia sumu ya maangamizi. Leo siko sana hapo, lakini tutapata nafasi ya kuingia hapo wakati mwingine. Biblia inasema sumu ya fira iko fira ni aina ya nyoka mkali mbaya, mwenye sumu mbaya. Anasema iko kwenye ulimi, kwenye ndimi. Kwa hiyo wako watu ambao hawezi kukutamkia mazuri, hawezi kukuumbia mema. Huyu mtu ana sumu ya kuua. Maana yake nini? Shetani ameweka sumu kwenye kinywa chake. Akikaa katikati ya kwaya anaweza akawafarakanisha kwaya, kuwaharibu huyu na huyu. Akikaa katikati ya kundi la wanawake anaweza akawaharibu. Akikaa katikati ya rafiki huyu na huyu anawaharibu. Hata kazini kuna watu wa namna hiyo ambao wamepandwa pale na adui, wamepandikizwa sumu. Hello. Na wewe lazima pia ujipime kwamba je, huwa unatoa vitu vya matokeo mazuri kwa watu ama wewe unatoa sumu? Kuna watu wanafurahia kusema okay, nimemwombea au maombi yangu yamejibu. Maombi yake ni mabaya tu, tamanio lake ni kukuharibu, tamanio lake ni kukuua. Haleluya, Yesu asifiwe. Lakini Mungu sivyo. Ni kitu gani umewekewa kinywani mwako? Kuna watu wameumbiwa matunda ya midomo, manake kuna neno limeumbiwa. Ukikutana naye, mkikaa naye, ana kitu cha kukujenga. Maandiko yanasema maneno yenu yakolee munyu. Hello, Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako muulize, wewe umeumbiwa nini kinywani mwako? Na nani kakuumbia? Maana kuna waliowekewa sumu. Kuna waliowekewa sumu. Niliona kuna mtu mwingine, na wakati tumekuwa tukaongea, mtu anataka kuondoka kanisani kwa mfano, kwa sababu zake yeye hawezi, hataki kwenda mwenyewe, kwa sababu adui amemwekea sumu ndani yake, anatafuta na mtu mwingine. Bwana, unajua hapa tuondoke zetu hapa, au nimeondoka sina nini. Anataka apate watu. Huyu sio wa Mungu, sio wa Mungu hata kidogo. Hicho kinachoongea ndani ya huyo mtu ni sumu. Hello. Kaongea na mpendwa mmoja, anaambiwa, hey, hivi ni Mungu amekuambia kweli kwa hapo hapo hapafai kabisa. Anaambiwa yule mpendwa akamwambia, mimi nipo, mbona hapana shaka? Muombe Mungu vizuri. Yeye anatumia gia, muombe Mungu vizuri. Kwa hiyo anapoendelea, ona yule mpendwa anaendelea, ndani yake kuna muuma. Hebu niulize, kanisa ni la nani? Ni la mtu au la Mungu? Kazi tunapoingia kwa kanisa la Mungu tunapaswa kulijenga au kulibomoa? Si kulijenga. Ukikuta mtu anataka kurudi nyuma, umtie moyo. Si unayo matunda ya midomo? Nimeona kwa mfano, kuna mtu anakuja nyumbani kwako anakuambia, bwana, unaendeleaje? Sijakuona kanisani, kulikuwa na shida gani? Akaanza kuongea na wewe maneno fulani, afu baadaye unashangaa unaanza kulia. Kwa nini?
Kwa sababu kuna namna Mungu ametumia kinywa chake kukujenga na kusema maisha yako. Tia moyo, huyu ana Mungu. Hello. Lakini yuko mtu ambaye atakuja kwambia, hey, kuna nyakati mbalimbali tumepita za kitumishi. Siku moja nilikuwa tuna fundi mitambo mmoja tulikuwa naye, na nilikuwa natumia ubao kufundishia. Yule nikauliza chaki ziko wapi? Wakasema ni fulani, yani yule fundi mitambo. Asi nikamwambia mwite, nikamwambia yule ndugu, vitu hivi vya madhabahu usipende kuvitumia, yani kuvificha, bali vitakuletea shida. Akacheka pale na nini, akachukua akatafuta akazileta. Tukaendelea na darasa somo, watu wakaombewa wakabarikiwa. Mtu mmoja amekaa humu katikati akaondoka kwa sababu mpambaji wa kanisa hakuwepo. Akaja akafika, yani si tumemaliza ibada, kila mtu ambarikiwa. Akaenda kwa yule mpambaji wa ibada. Ulikuwa wapi leo? Leo ungekuwepo ungeojua. Leo umelaaniwa madhabahuni. Sumu inaua. Leo umelaaniwa madhabahuni. Imekuwaje? Leo amesema mimi ndio chukua kwa umelaaniwa, unajifanyaga kielele kwenda kupamba pamba pale. Umelaaniwa. Yeye akasema mimi najitoa kwa gharama zangu, najitoa muda mwingi, nalaaniwa kweli. Akaanza kuzunguka, akaingia kwa pendwa, eti kwa nini sasa nalaaniwa? Mimi nimefanyaje? Akaambiwa, nani amekuambia? Sema nimeambiwa na fulani kwamba nimelaaniwa madhabahuni. Akimwambia akamwambia, mbona tulikuwa ibada hatujasikia? Nachojua aliongea na fulani wakamalizana, lakini hakutaja mambo ya papaji na hakuwepo. Kwa akawa analia tu. Sasa mimi bora tu nirudi hata Lutheran tu, sioni hata sababu. Ni mtu ambaye shetani ameumba sumu, anapita tena. Wakati mwingine wanajaribu kuharibu wale ambao wako karibu na madhabahu, wale ambao wanaonekana. Tena unajua, ukionekana unafagia fagia, wewe ni kiherehere. Anajikiherehere, anajipendekeza huyu. Kanisa la leo watu wengine wamebeba sumu ambazo wanafikiri wanamtumikia Mungu, kumbe tayari tuna makundi mawili. Kuna mambo mengine najua unanyamaza, ila tu dozi ifike. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na kama hutatumika na Mungu, uone hali yako itakavyokuwa. Haya, unapotoka kwenda kumwambia mtu ambaye pengine hayupo kwamba Bwana, yani wewe wanasema 1 2 3, au ni fulani kasema, tayari umemvunja, umesema hilo kanisa sikai tena, siendi tena, kwa sababu kanisa la maneno, kanisa hili lina maneno. Kwa nini? Kuna mtu ametunga, kuna mtu ametunga. Niwahi kuongea na vijana nafikiri kwaya, nikamwambia ili kuwa salama na mdumu kwenye uimbaji wenu, akija mtu akikueleza jambo la mwanakwaya mwenzako, msikilize, afu ukimaliza baadaye mtafute huyo ni nani fulani, njoo. Nasikia 1 2 3 kukuhusu wewe, Utagundua kuna mtu amekosana na yule mpendwa mmoja, anatamani hata kumkosesha na wengine. Unanielewa? Sikupanga haya, Mungu amenipa kusema haya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwani wewe lazima unayekosana naye na mimi nikosane naye? Yule mtu mbaya sana, hafai kabisa, yule kabisa. Akiona ukosani inabidi apande mbegu ya chuki. Maana yake shetani anamwambia panda uongo kinywani mwake, panda sumu kinywani mwake, haribu wengine. Kama naeleweka, ngoja nikwambie. Kwa mfano, kuna mpendwa anatakiwa asimame aongoze sifa hapa, asimame hapa ahubiri, alafu kuna mtu tu ameinua jambo, huyu hafai, ni malaya kabisa, huyu hafai, ni mlevi. Umepanda mbegu hiyo kwa watu watatu, wanne, watano, wakiwa wanakuangalia hawapokei kila ulichonacho, wanabaki na lile baya walilosikia kwako. Lakini kama angalau tungekuja tukawasikiliza au tukafuata, okay, niambie, hivi tunataka kwenda mbinguni? Kuna wanaotaka kwenda mbinguni? Wapo? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naomba watu wawili hapa mtu mmoja aje hapa. Yo. Simama njoo. Ona amekuja. Wewe utakuja inayofuata. Sasa naomba mic. Naomba mic. Kuna neno la msingi ninalo, lakini nimesikia kusema hili kwanza. Tuone kama tunajenga au tunaharibu. Sasa wewe utaenda pale kwa Ombeni na umweleze jambo ambalo lolote tu alilosema kwa mfano mchungaji Mestelina, lakini sio zuri kwake, ni kwa mfano. Nenda pale umwambie zusha kitu fulani, kwa mfano tu, yasema hivyo hivyo.
Halo Ombeni, habari yako bwana? Unaendeleaje? Una habari gani? I say yule mama fupi fupi pale kanisani, yule anayekaa pale kanisani pale, kuna habari alikuwa anaeleza hivi, kumbe ndivyo ulivyo. Nasikia unakopa afu ulipi, afu mbaya zaidi umekopa mpaka kwa mchungaji. Yaani wapendwa, tunasema vibaya na madukani huko nasikia sasa hivi hata njia unabadilisha. Hatari sana.
Asante. Sawa. Sasa wewe Ombeni njoo. Haleluya. Haya mambo si hapo. Si hapo eh? Sasa mchungaji sogea hapa. Hii maiki iko moja. Iko moja. Sasa huyu inabidi ambaye huyu kwa nini anamdhalilisha? Si ndio eh?
Tumesema kwa mfano, sio kamchukua Samuel kama shetani. Na kuna watu wanachukua hiyo picha. Haya bwana, jitetee hapo.
Habari ya saizi. Kwanza kabla hata ya salamu, hivi ni vitu gani ambavyo ulivyonifanyia?
Vitu gani?
Umesema eti mimi nakopa, nakopa, nakopa wapi?
Umesikia wapi?
Kuna sehemu nimesikia.
Kwa nani?
Kuna kijana mmoja hivi mfupi ameniambia.
Haya, wewe nenda kamlete kijana. Kijana yupi? Muulize.
Kijana yupi amekwambia?
Samuel.
Samuel. Mkutana naye lini?
Nimekutana naye leo hii asubuhi.
Una uhakika amekwambia hivyo?
Ameniambia mpaka kwa mchungaji nimekopa. Jamani. Hivi tutagombana.
Ngoja nikamwite.
Kamwite, nenda kamwite.
Hapa tukate mzizi, si ndio tumeokoka? Kama ni kweli tutajua. Maana ukiwabananisha wale watu ukweli hautasemwa.
Kaka kwema? Nzuri za kwako. Endeleaje?
Wewe cheka ila jifunze.
Unajua nimekutana na Ombeni. Akaniambia ameniambia vitu ambavyo simuelewi, akasema ndio umemwambia.
Peleka maiki.
Kwa umekutana naye?
Ehe, amekuambiaje?
Anasema kuna maneno umemuelezea kuhusu mimi nimekuambia.
Mimi? Mtumishi atakuwa anachanganyikiwa. Mimi
Ndiyo, ameniambia nimekutana na wewe ukamwelezea maneno, ukamwambia mimi ndio nimekuambia.
Hamna, labda kuna pepo limemuingia, mfuatilie vizuri. Sio mimi.
Wewe umekutana naye lini?
Mimi sijaongelea chochote.
Lakini umekutana naye.
Kwani si njia tunapita, si tunakutana njiani?
Sasa nataka umlete hapa mbele, umkutanishe na Ombeni, waulize pamoja.
Sasa ningeomba tuende tukakutana na Ombeni alafu tuiweke sawa.
Haya mambo ndio yalivyo. Mwingine anacheka hapa, kumbe ndio yeye mwenyewe anasema.
Ndio umemleta.
Ndio huyo hapo.
Unaona? Unaona sasa?
Mtumishi amesema ndio huyu umemleta, ina maana kitu anachokiongea hakipo. Anasema ndio huyu umeleta, kama nimeongea naye sasa sijiona tu, mbona anasema ndio umemleta, ina maana hanijui hata mimi.
Sikiliza, nimekutana naye alichoniambia. Umenisema vibaya mimi. Hujaniambia wewe?
Wapi? Wapi?
Tumekutana pale kwenye ile kona ukanieleza, ukaniambia njoo nikwambie. Na mimi nikaja.
Mtumishi, kuna pepo umekemea vibaya.
Hapana, umesema.
Hapana.
Umesema kabisa.
Thibitisha sasa nimesema vipi? Thibitisha maneno yako.
Nathibitisha kwa sababu uliponiambia na mimi ndo nikaja nikamweleza nani?
Mtumishi, hizo
Na kwanza una bahati, yani mpige mama huyu.
Sipo kwenye hizo habari mtumishi. Sipo kwenye hizo habari.
Kweli?
Haya. Tumepata ukweli au hatujapata? Lakini huyu angekaa na hiyo sumu, sio angekosana moja kwa moja. Umenielewa? Ni lini uliletewa maneno yanayokuhusu na ukamchukia mtu kabla hujakaa? Unajua tuna hukumu ambazo tunahukumu bila kusikiliza watu. Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa kwanza, msihukumu msije mkahukumiwa. Mathayo 7. Mathayo 7 mstari wa kwanza. Mnaweza mkaona kama maigizo fulani. Haya ndio mambo yanayoendelea. Tumewapoteza watu wa maana.
Kwa sababu ya maneno, kwamba kuna mtu ambaye shetani ameumba sumu ndani yako. Hautakuwa hivyo Samuel, ilikuwa ni kwa mfano na imefutwa hapa kwa damu ya Yesu. Yesu asifiwe. Lakini nashukuru kwa kuwakilisha somo vizuri, pigieni makofi. Ameliwakilisha somo vizuri, amesema ndio, lakini baadaye amekataa, si unaona? Lakini kama asingeitwa angeendelea kusema. Soma hiyo Mathayo 7. Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu muhukumuyo,
Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo
hukumu ile mnayohukumu ndiyo mtakayohukumiwa,
ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho
na kipimo hicho hicho unachopima
ndicho mtakachopimiwa.
ndicho mtakachopimiwa. Kuhukumu ni kumhesabia mtu hatia. Sikia, nilikuwa nafuatilia. Mimi sitaki kusikia mtu aseme mtumishi yule anatumia si nguvu fulani za wapi, si yuko hivi. Sasa muulize umejuaje? Anakwambia nimesikia. Ni mara chache ukute mtu akwambia ni mimi nimeona. Sikia, nimesikia eti fulani yuko 1 2 3. Nimesikia fulani ana mahusiano na fulani. Nimesikia fulani siku hizi amebadilika. Nimesikia, nimesikia. Na kuna watu inabidi ili ajenge hoja yake, haji ya kuambia ni mimi nimesema, anasema watu wanasema. Mwambie akuletea watu. Kama umeokoka, maandiko yanasema kuna mmoja amegafilika, muite wewe na yeye. Akikushinda muite na mtu wa pili. Na ili tusishiriki dhambi za watu, tuitane hivyo. Umesema si kimekuuma sana. Sikiliza, kimekuuma, kimekuchoma. Muite hapo hapo. Hebu niambie kama ulivyoniambia. Sema kama ulivyokuwa umeniambia. Kwani nikwambiaje? Umeniambia mimi nakopa mpaka kwa mchungaji, nakwepa njia. Hivi nani amenielewa? Alafu muulize jirani yako, wewe unasemaga nini? Hivi unajua kuna mtu ukikutana naye na kuondolea uwepo wote. Ukikutana naye tu ile unatamani umkwepe hata njia anapita. Maana hana habari nyingine zaidi ya habari za watu. Atakuja, wote tunasali kanisani, lakini mko huko, unajua pale kanisani, yani kama yule hafai. Kanisa hana chochote pale. Eti anaenda yule fulani pale anaimba, hana kitu pale. Kuna mmoja ambaye akikutana na wewe hana neno la kukujenga, hana neno la kutia moyo, ni kukuwekea chuki kati yako na washirika, kuwekea chuki kati yako na wanakwaya wenzako, kuwekea chuki kati yako na kanisa. Huyu mtu anatumiwa. Ungekuwa umenielewa ungesema amen. Hata kama inauma sema amen. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tusipoangalia tunaweza tukaondolewa kwenye mpango wa Mungu, maana maneno ni zaidi ya upanga. Maneno ni zaidi ya mtu aliyekunywa vidonge akafa. Yanaua. Kinywa kinaua. Haleluya. Ndio maana mara nyingi naweza kusikia habari ya mtu, inakuwa vigumu sana kumface mtu.
Huwa kuna mazingira lazima niyatafute kwa ajili ya kwa sababu kwanza limesemwa. Alikuja mtu mmoja hapa, nashukuru Mungu ameondoka kanisani, hivi nilidhibiti, akapita kwa watu, yeye ana roho anamfunulia. Lakini kibaya zaidi kilichokuwa kinasikitisha, anapitia kwa watu ambao ni wanafanya huduma mbalimbali kanisa, wale watu tunaosema muhimili. Anapita kwa huyu, unajua fulani nimeonyeshwa huyu alitumia sasa kigezo cha Mungu. Sasa kuna wale watu wanamsingizia Mungu, yaani kama ana pepo nimezidi mapepo. Sasa haji kama nimeambiwa na mtu, anakuambia Mungu amenionyesha mambo ya maono maono na ndoto. Akasema nimeonyeshwa fulani ni mzinifu, na amekuja kabisa, huyu mzinifu kabisa, inaonyesha kabisa askofu huyu hakufai. Ambia okay, umeonyeshwa eh. Lakini mazingira yake alikuwa anatafuta ukaribu fulani ili kuwaondoa walio karibu. Sasa afanyeje? Awachafue. Nikanyamaza, sikumuuliza mlengwa, na nikaendelea kumpa kazi ya huduma, kwa sababu ni yeye amesema, ila Mungu hajaniambia mimi. Mimi si ndio baba yako? Yaani wewe unakuja kuonyeshwa mambo ya watoto wangu, mimi muhusika sionyeshwi. Yesu asifiwe. Baada ya kutulia, yule mpendwa kikawa kimemfikia, akapita kwa mchungaji mmoja, ambaye mchungaji, mimi kwa kweli hivi. Mchungaji anambia nenda kwa askofu. Anambia nimeonyeshwa hivi. Nikamwambia sasa unalia nini? Ndivyo ulivyo? Hapana. Lakini alishavunjika moyo, akasema sasa kama ni huduma nini, kama ndio hivyo, naitwa mimi ni mzinzi, nimefanyaje? Ameshavunjika moyo. Kwa kuna mtu wewe una sumu au unayo baraka, unalo neno la Mungu kwenye kinywa chako? Hello. Yesu asifiwe. Nikamwambia mpendwa, piga kazi. Nikamwambia wala huyo mtu hata kutoa kanisani, yeye ni nani? Na mambo ya kwamba alionyeshwa, basi Mungu atuthibitishie. Mungu si tu alimwambia, Mungu athibitishe. Na kama unajua uko sawa, endelea na kazi. Na yule mpendwa akumbe alikuwa akikosana na mtu, anatumia kigezo cha kwamba Mungu amesema. Wako watu wa namna hiyo. Ole wewe unayemtumia Mungu kuharibu watu. Biblia inasema wale manabii wanaosema Bwana amesema, ingali Bwana hajasema, Bwana atawalisha pakanga, atawalisha uchungu. Usimtumie Mungu kupoteza watu. Kitabu cha Yeremia. Yawezekana usinipende leo, ila msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Yeremia 23, Yeremia 23 na mstari ule wa tuanze ule mstari wa 10 na tuanze mstari wa 10. Mstari wa 10.
Yeremia 20
Kila mtu amefungua Yeremia 23, tuanze mstari wa 10.
mstari wa 10. Maana nchi imejaa wazinzi,
Nchi imejaa wazinzi.
kwa sababu ya kuapa nchi inaomboleza.
Aha.
Malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya, na nguvu zao si za haki. Maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru. Naam, katika nyumba yangu nimeona uovu wao, asema Bwana.
Kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama hali na kuteleza gizani, na kuanguka hapo.
Watateremshwa na kuanguka hapo.
Kwa maana nitaleta uovu juu yao.
Kwa maana nitaleta uovu juu yao.
Naam, mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana.
Mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana.
Nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria.
Hawa manabii, yaani ukisikia manabii si kama unaelewa. Wewe Mungu amekuweka wewe nabii wake, lakini kwa kweli uovu unaonekana. Tuendelee.
Walitabiri kwa Baali,
Wanatabiri kwa Baali,
wakawakosesha watu wangu Israeli.
wakawakosesha watu wangu Israeli.
Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana,
Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalonichukiza sana, kufanya zinaa,
kufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo,
kuenenda kwenye nini?
Maneno ya uongo,
Wapendwa, kwenye nini?
Hutia nguvu mikono ya watendao maovu.
Yaani wao wanawatia moyo wale wanaotenda maovu kuwafariji. Hivi hebu turudi kwa mfano, Kuna siku ile ni kanisa la kiroho, na mtu akifanya kosa huwa tuna utaratibu, tunamuita, tunathibitisha, labda tumeonya mara moja mbili, basi tunakutangaza kukutenga. Ndio utaratibu tu uliopo. Siku natenga watu hapa, wanaondoka watu humu waliokuwepo kwenye ibada, anaenda kuambia mmedhalilishwa, haiwezekani, hilo kanisa halifai, mmedhalilishwa kabisa. Kwa nini atangaze hadharani? Badala ya kwenda kuambia wapendwa, sasa tumepata ile umefanya kaa tengeneza na Mungu, ingia hata maombi ya kufunga, funga na kuomba, hili jambo limalizike. Ni kweli sio nzuri, sio ushuhuda kwa kanisa, lakini ukitengeneza unakuwa kama mwana mpotevu. Mungu hilo si ndio neno la kujenga hilo? Hello. Lakini umeharibu kabisa. Angalia, amedhalilisha. Angalia watu watakuangalia kama nini, si na nini, yaani pale hapafai kabisa. Wewe sali tena lile kanisa. Ndio mambo yanayoendelea kwa walokole sasa hivi. Walokole wanauana kwa maneno. Biblia inasema msije mkaumizana na kulana. Hello. Yesu asifiwe. Na kama ukienda kwa mpendwa ambaye anakujaza maneno watu, mwambie ishia hapo. Samuel nilipata habari yake, lakini nikaipenda. Alienda, kuna mtu alienda kumfanyia kazi, afu akaanza, hey, nasikia mchungaji wako Shirima bwana. Akamwambia tunafanya mambo ya biashara yaishia hapo hapo, hayo yalimuhusu. Hakutaka kusikia hiki na kile. Samuel niliipata. Ukasema iishie hapo hapo. Ukasema tukipata hawa washirika hawa, nimekuja kwako kukusalimia, sijaja kusikia habari ya mtu. Kama una shida unaiona kwa ana pale, peleka kwenye eneo husika. Sitaki kuisikia mimi, hainihusu. Hello. Bado unanipenda? Unanipenda? Sasa tumetumia mazingira fulani, tena unasema Mungu, endelea mstari unaofuata. Endelea.
Hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii,
Kwa habari ya hawa watu hao,
Tazama, nitawalisha pakanga,
Nitawalisha pakanga,
nitawanywesha maji ya uchungu,
nitawanywesha maji ya uchungu.
Kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote.
Ehe. Endelea.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Bwana wa majeshi asema hivi, nami nasema kwa neno la Bwana. Sikia hapo.
Msikilize maneno ya nabii, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria.
Msisikilize. Msiyasikilize maneno ya manabii hao wakiwatabiria,
Huwafundisha ubatili,
wanapowafundisha batili.
hunena maono ya mioyo yao wenyewe,
Kumbe hawasemi yaliyotoka kwa Bwana, ijapo wanamsikilizia Bwana, kumbe wanasema maono ya mioyo yao,
hayakutoka katika kinywa cha Bwana.
hayakutoka katika kinywa cha Bwana.
Daima huwaambia wao wanaonidharau.
Okay, twende mstari wa 18.
Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia?
Ehe. Ehe.
Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia?
Ishia. Kwa wako watu ambao hatuhitaji kuwasikiliza. Ngoja niwaambieni kitu. Mimi nimekaa kwenye huduma, nimekutana na vitu vingi. Na mimi kuna wakati unaweza ukajaribu kuja kuniwekea uzushi wa mtu ukaona nimenyamaza, usinielewe. Ninajua watu wanaharibiwa, hata mimi nimekuwa ninaharibiwa na watu. Hello. Mtu nimewahi kuambia kwamba mtu ametoka mpendwa, anasema ile pesa iliyoibiwa nimeonyeshwa ni Shirima amechukua. Nimeonyeshwa na Mungu. Mungu ameniambia ni mtu tunayekula pamoja, tunalala pamoja hapa. Alafu ni mpendwa ameokoka. Na wakati huo nimeokoka muda mfupi sana. Sasa kama anasema nimeonyeshwa, nililia, niliumia. Na kwa sababu nilitoka Katoliki, sijawahi kusikia vitu vya namna hiyo. Ilifika mahali nikawa nasema sasa imefika mahali wokovu basi. Kama sio Mungu kuingilia kati, leo nisingekuwepo. Kwa sababu ni mtu niliyemwamini alitumika pia kunishuhudia mimi, kuniambia, na nikavutiwa na yeye. Nikapenda anavyoeleza lile neno kwa ujasiri, kwa upana, anafungua Biblia anaeleza, anavyoshuhudia. Lakini leo ameinuka amesema Mungu kwa huyu anatumia upanga wa kinywa chake kuniangamiza. Ili nichukua sana. Mpaka wahusika wakaenda kwa mganga, kwa sababu ndugu zake walikuwa hawajaokoka. Wakasema tumekaa na Shirima hapa muda mrefu, lakini hapana bwana. Ndio kwa mganga ndio akagundua kuna mtu alileta mzigo wa dukani. Walipoingiza mzigo kwa pamoja wakishirikiana, akaacha yule mtu akijiko dukani, akaingia, kwa sababu ile nyumba ilikuwa self, akaingia chumbani chini ya mtu akachukua 45,000 akaondoka. Tena siku alilala mjini, alienda mjini, hakukaa ule mtaa tena. Lakini wakati huo nimesharushiwa mimi. Kwa mimi najua maumivu ya kusemwa vibaya, nayajua. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Habari ya manabii wanawaambia walio waovu kwamba wanawatia nguvu. Yaani hatujakaa mahali tunaonyana. Hatujakaa mahali kama kuna mtu ameonywa na wewe ukazie pia, badala yake unageuka hata neno la madhabahu, utaratibu wa madhabahu, wewe ni nabii wa uongo kama uko hivyo. Hello. Yesu asifiwe. Kwa vinywa vyetu twaua. Haya, leo nilikuwa na mpendwa mmoja akaniambia nimekuja kanisani. Mtu watu, yani yeye ni mgeni. Kwanza anasema mimi napenda sana mafundisho ya Askofu Shirima. Napenda. Nataka yani napenda yani pale, yule ni baba yangu, nataka nisali pale. Napenda anavyohudumu, napenda.
Watu wa kanisani, jambo la muda mrefu kidogo, lakini hapa watu wa kanisani tu, yani pale yani usie, yani hapa hapana kabisa. Shirima moja mbili tatu, yeye. Lakini mtu anayemwambia, anayemzuia kuja yuko kanisani. Mungu akung'oe wewe unayezuia watu, pepo kabisa. Wewe kama hapakufai, nenda uende huko kunakokufaa. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Leo unajua kuna mtu ametoka kanisani alafu akiona kanisa linaendelea anaona, maana alikuwa anafikiri yeye akitoka na watu wote watoke ndio furaha yake. Mtu wa namna hiyo ni pepo. Mtu mzuri hata akiondoka kanisani, ukienda kumuuliza kwa nini haupo, asema hamna shida. Huwezi kumshawishi mwingine. Ukienda makanisa, kila kanisa lina mapungufu yake, ukiyatafuta utayapata, utayapata popote. Huyo mpendwa uliye naye hapo, ukitafuta mapungufu yake utayaona. Ukija kwa Shirima, ukitafuta mapungufu yake utayaona yapo. Lakini sisi hatuji kupokea mapungufu, tumekuja kusikia Mungu anasema nini. Haleluya. Sasa wewe unachukua kwamba alikuwa amevaa ile suti, kiatu kile akikumpendeza, alikuwa amefanya hivi, kwa unabaki kuhubiri kitu ambacho hakipo. Ukitoka kanisani, nenda kawaambia watu ulichojifunza kwenye neno la Mungu. Unanielewa ninachosema? Kama tunaitaka mbingu na kama hutaki kuwa chombo cha adui, ndio maana kunyamaza ni kuzuri, ni busara, ni hekima kuliko kuongea ongea. Maana kwa maneno tunajikwaa. Na kama kuna dhambi ambayo wengi sana mbinguni hawataingia, wengi sana, yaani kwenye 100 80%, ikiwezekana 90%, wengi hawataenda mbinguni, sio kwa sababu alienda guest, sio kwa sababu alikunywa pombe, maana tunahesabu pombe ndio dhambi, umalaya ndio dhambi. Kuna dhambi nyingine ambazo mnachukulia simple tu. Dhambi ya maneno, maneno, umbea, fitina. Hello. Haleluya. Mpendwa anakuja kanisani, anashangaa watu wapo wale wale walikuambia hapo hapafai. Wewe kama unataka kusali usijaribu hilo kanisa. Yuko kanisani lakini anazuia watu wengine wasije. Unajua kuna watu unaweza ukakaa nao, Bwana asifiwe, lakini kumbe wao wanasema Bwana asifike. Kuna tofauti ya Bwana asifiwe au na Bwana asiwe. Ndio maana mtu akikusalimia mtu anasema Bwana asiwe, Bwana asiwe. Sema Bwana Yesu asifiwe. Ndio Bwana asiwe, asiwe nani? Asiwe mfalme. Hapo tunasema Bwana asifike. Hebu mgeukie mwenzako muulize, wewe unaongeaga nini kwa watu? Unasemaga nini juu ya kanisa lako? Haya, unasema nini juu ya wapendwa wenzako? Leo hatuna vikundi vya kwaya vinavyosimama kwa sababu ya umbea. Hatuna vikundi vya maombi vinavyosimama kwa sababu ya umbea. Kinywa.
Na mtu alisema mdomo umeponza nini? Umeponza kichwa. Chunga sana kinywa chako. Jehanamu ipo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Linakuponya neno hili. Na wale manabii feki, manabii feki wao, nimeonyeshwa huyu kabisa yuko hivi, nimeonyeshwa. Na unisikia mimi nikiambiwa jambo lako na mtu nakuja, sijaonyeshwa, nimeambiwa. Na aliyeniambia ni fulani, unabisha. Si nani nini? Fulani njoo hapa. Siku moja tulikuwa na mchungaji hapa. Siku tulikuwa na nani? Tulikuwa na Jackson pia. Tulikuwa hapa. Akaja kiongozi mmoja wapo hapa. Akasema nimekutana na fulani, amesema 1 2 3 ikawa hivi. Na fulani hayupo kwa sababu 1 2 3. Na mna alipokuwa nalipokea. Hiyo kuna namna unaweza ukaamini eh? Kwa sababu tuna Biblia inasema mjinga uamini kila neno, bali mtu mwenye hekima na busara hutafakari au huangalia aendavyo. Sasa nikamwambia okay, nasikia haya yanayozushwa kwangu. Okay, sawa, tuache hivi. Njooni napiga simu. Nikapiga simu nikaweka loudspeaker. Mpendwa, nimesikia kuna 1 2 3 imekuwa hivi. Nasema hivi, mbona mimi sina shida na wewe askofu? Pia kwa nini? Kwa nini iwe hivi kule? Anasema hapana. Kabisa sasa imetoka wapi? Anasema hapana, hii itakuwa kuna mtu fulani amekuja tu ananihojihoji, anaongea vitu vya ajabu ajabu, na tumemuonya pale, tulikuwa mahali pale kwa fundi viatu pale, nimemuonya sana, achana na watumishi wa Mungu, acha kuwaingilia, utapata laana. Mtu anakuja kusema hivyo, askofu, kama ni mahakamani, kama ni wapi, kama mnataka kuniita mtaita, na nitamuita yule fundi viatu. Haya, nikasema okay, hamna shida. Fulani yeye, nikampigia muhusika. Fulani, naomba uje mara moja kanisani. Huyo amekuja. Kaambia nashukuru sana, unalipenda kanisa. Hata kama sio wa kanisa, lakini upendi askofu, yani wewe unapenda kanisa. Kaambia hongera sana. Lakini nilikuwa naomba kujua una mambo gani labda umesikia kuhusu mimi? Hapana, ni hivi na hivi hivi. Kaambia okay. Eti fulani alikuambia moja mbili. Sema hapana. Fulani hapana, hajaniambia. Hajakwambia yeye. Amekwambia hapana kabisa, hajaniambia. Wala sijaonana naye. Nilionana naye ni yule mzee fulani wa kanisa hivi, lakini sijaonana na haya. Tunamuita mlengwa aliyeambiwa wa kanisani. Akisema siku ile tumekutana pale ukaniambia hivi na hivi, shirima hivi na hivi, shirima hivi. Hapana, sio mimi. Yaani vile Samueli aliposema ndivyo ilivyokuwa. Jackson, kumbuka. Yaani vile Samueli alivyokataa ndivyo yule ndugu alivyokataa. Ilikuwa kwa mfano Samueli, lakini yule alikataa really kabisa. Tuko kanisa dogo hapo. Pita, hapana, mimi kabisa siona. Mwambie, kwa hiyo mimi nakusingizia. Hajamweza hivi na ameruka. Kwa kumbe kuna mtu ambaye si msemeje. Tujichunge na chachu hizi mbaya. Hello. Hizi mbegu za chuki usikubali zipandwe kwako. Leo unajua mtu hivi, hebu turudi hivi. Huyu mama yuko kwa mume wake na wao wanajua mipango yao, anaenda wapi. Wewe una na siku moja mpendwa mmoja akaniambia, Bwana mmoja alikuja nagombana na mke wake ni mjamzito. Mtu amemkuta yuko kazini, amekaa na wafanyakazi wanafanya sherehe fulani. Alafu anasema, anapiga picha, anatuma kwa mke wake, angalia mume wako. Pepo mchafu. Nani alimtuma mtu akamchunguzia mume wake au mke wake? Ulitumwa? Kama sio agent. Hapo utasema nakataa maagent. Agent wewe mwenyewe. Umemkuta Kevin kule mjini. Unakuja kusema Kevin nimemkuta pale, alikuwa anaongea na mdada fulani, namna alivyoongea sijawaelewa kwa kweli. Umemkuta Abela mahali fulani, hujui, lakini umeanza ili ole wanaoharibu wataharibiwa. Na kama sio wa mchongezi, moto unazimika. Kuna wachongezi, anapanda hivi, anapanda hivi, anasikizia hiki, anasikizia hiki, anasema hiki. Neno liko wapi? Unajua nilikuwa nafundisha Mungu kuumba maneno ya kinywa, Mungu amenirudisha mahali. Sikiliza, usipotubia kinywa chako. Unajua Daudi anasema, Bwana weka mgojezi kwenye kinywa, weka mlinzi kwa malango. Jifunze kunyamaza, utaaibika siku moja. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukiona watu wana amani, waache na amani yao. Ukiona wawili wazee waliongea kitu bwana, wahenga waliongea kitu. Ukiona watu wanagombana, chukua jembe ukafanye. Alafu wakipatana, chukua kapu uka. Lakini leo wengi hawachukui jembe kwenda kulima. Huyu unajua mpendwa, yani ondoka. Asema nimechoka, ondoka. Yani hilo begi leta, weka kwangu kabisa, hapa hapafai. Alafu kesho wamerudiana, aibu kwako. Utapitisha wapi uso? Ulichochea sawa, wako hapo. Sina mahali pa kusemea isipokuwa muda huu wa Bwana. Hello. Hallelujah. Alafu usimtafute Mungu maneno pia. Narudia tena, usimtafute Mungu maneno. Hivi vidoto uchwara hivi. Bwana amenionyesha. Kuna dada mmoja amekufa. Tulikuwa naye kule kanisa la juu, na alikuwa na akti kinabii kwamba yeye ni nabii. Wakaomba kuanza maombi ya saa kuanzia saa ilikuwa saa 2, saa 3 mpaka saa 6 kila siku. Sasa kama mnaomba hamna shida. Wakati wanaendelea kuomba, kumbe maneno ya umbea aliyoyasikia. Mimi nikawa nimesikia binti fulani 1 2 3. Watu nimesikia kule dukani mahali fulani wanasema 1 2 3. Aha. Niliposikia kumbe alikuwepo katibu wetu wa kanisa. Ameenda kwenye yale maombi akasema, hey, dokta, andika haya mambo, andika haya. Mimi Bwana nasema huyu binti fulani anamdhalilisha mchungaji. Huyu anasema anamfanya mtumishi wa Mungu anasema vibaya. Matendo anayoyafanya mtaani. Na binti tulikuwa tumemfadhili tukaa naye, baba yake alifariki, mama yake Walikuwa waathirika, baba akafariki, mama ndo hali ilikuwa, kaona tumsaidie. Sasa asema yule binti anaonekana na simu wanasema ni hivi, anamdhalilisha, anakaa kwa mtumishi lakini afanya moja mbili tatu. Andika, mtumishi wa Mungu afikiwe. Nikapokea. Kijana ameandika unabii, ameorodhesha maneno eti amesema, alafu ameniletea. Nikamwambia nashukuru sana, ndio unabii uliko, ndio unabii huo, na Mungu ameagiza nikuletee. Nikachukua nikaweka, katulia. Baada ya siku nyingi kidogo, kaka mweza alikuwa anaitwa Eliza huyu binti, nikamwambia hivi unasikia nini juu ya Aisha? Ile binti mwingine alikuwa Aisha, hivi una neno yote labda unasikia juu ya Aisha? Akasema hey, nilipita kule dukani kwa fulani nikasikia wanaongea na nini hivi na hivi, inaonekana na hivi. Sasa moyoni nikasema kumbe ulisikia dukani, ulisikia barabarani, alafu unakuja kurukaruka hapa, asema Bwana pepo. Ulisikia umbea, unamsingizia Roho Mtakatifu umbea. Yaani umesikia fulani yuko hivi, alafu unaenda unamwambia nimeota, nimeonyeshwa. Sitaki ulokole feki. Usijifanye unaonyeshwa wakati unaua. Ole wake anayesema Bwana asema wakati Bwana hajasema. Ukiona watu wasemi amen, unajua ni kwa nini. Yesu asifiwe. Anataka kufikishia ujumbe. Kuna hili kwamba anaweza akamsingizia mtu ili amfikishie ujumbe, ama anaweza akasema watu wanasema, lakini mimi siwezi kukuambia hawa watu, sitaki magomvi mimi. Umeshasikia? Ni watu wanasema, hawa watu wako hapa, sitaki magomvi mimi, sitaki mlolongo. Na kuna mtu anakuambia habari ya huyu mtu, lakini hataki ukamuulize yule mtu. Na siku hizi tumeonyesha eti utakosa kusikia habari. Usizisikie kabisa. Kama una uhakika na unachosema, njoo. Hata kama una habari ya mtu hapa, una uhakika huyu ni ya kweli, leta hapa. Niangalieni usoni. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiuane. Nani anapona asubuhi ya leo? Ukikuta mahali pana shida, usichochee shida. Hebu simama witi. Njoo na hiyo pochi. Umekuta witi amebeba pochi yake. Mimi nimechoka. Nimechoka na hii ndoa, naenda. Nachoka. Usichochee, nenda. Mwambie mpendwa, maisha ni kuvumilia. Rudisha hiyo pochi. Hebu weka pochi chini kwanza, alafu mnakaa mnazungumza. Mwambie rudi tu, tutaomba pamoja. Alafu anarudi na pochi yake. Usiondoke, usiachike, nenda rudi nyumbani, rudi kwa kiti chako, nenda sasa kwa kiti chako. Ikusukuponya. Naambia nenda kabisa, haifai. Tunaponya. Kuna kanisa ambalo halina ujenzi, yani hatuendi kwa watu kuwahubiria Habari njema, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, njoo kanisani, utakutana na Mungu, kuna watu wameponywa na hivyo. Nilipenda mpendwa ile kutoka Karatu yuko wapi? Hajafika. Yesu asifiwe. Ameambiwa kutoka Karatu na mchungaji Leonia, twende pale. Akalazwa, tafuta, tuko mlimani kwa baba, tafuta nani? Hebu namba askofu tumuombee. Tukaungana kikundi kizima, tunamtamkia mtu mmoja. Yule mtu amekuja hapa jana, anasema hata kama naenda kule tabidi nipande nije, anasema aje Jumamosi, aje Jumamosi apande gari aje huku ashiriki maombi, aingie ibada, akimaliza arudi Karatu. Karatu sio hapa, lakini alipata mtu wa kumjenga na akakutana na Mungu, hana mtu wa kumvunja. Kuna watu wanaingia mlangoni, sio wote wanahimili maneno. Akikutana na mshale kesho umuone, aliyemzuia ni wa hapa. Wewe ni nabii wa uongo. Mpaka hapo nimeeleweka. Haya, umemwona yule mama amevaa, hujaelewa ile nguo. Ndio, kuna watu tu ameona amevaa, amejiona amependeza. Sasa unaanza kuangalia mama fulani, angalia, angalia, ona kabisa mpaka nguo za ndani zinaonekana ile kweli, sivyo? Akija kugundua kwamba kuna watu kadha wa kadha wameshamnyoshea kidole, akiondoka huo mlango harudi tena. Wewe alisema, unajua kuna vitu vile tukitoa mifano mingine inakuwa mizuri ndio hivyo. Akaja mpendwa hapa kubariki mtoto, alivyokuwa amevaa ni hivyo tu, watoto wamekulia kizunguzungu tu hivyo. Wakaanza kila mtu anamwaza na mwendeaje, bwana hivi, hakuna mtu alimwendea. Wakaenda kwa mchungaji Leonia, vile alivyovaa unaonaje mchungaji? Sasa mchungaji huyu yeye hakwenda hata kumwambia si nguo hiyo umevaa imekuwaje. Akaenda si ananyonyesha mtoto pale, akachukua ile aisee, hongera sana, ushuhuda wako tumeusikia, kumbe ulipita huku, lakini Mungu amekutendea, endelea kumshika Mungu na nini, huku anavuta ile baby shawl kumfunika, na wala hakujua mpaka leo. Lakini ingekuwa ni fulani. Upendo ni nini? Sisi tunaambizana kwa kustiriana. Hello. Nikigundua ndio ilikuwa nasema hebu tusimame wapendwa, tufunge macho kidogo tuombe, alafu huku Yesu asifiwe. Haleluya. Si tuwe wa kweli, tuwe watu wa upendo. Yaani watu wa namna hii wazuri. Mpendwa mmoja ananiambia ameona mchungaji pale, watu anahubiri, watu wanamwangalia tu. Sasa akawaza, nani amwendee yule mchungaji? Nani mgeni amefika kanisani? Akamnyokea mchungaji mbele. Anasema alifanya kama alifanya zuri. Wewe ulifanyaje? Kwanza ni wewe.
Upendo ni mzuri. Unajua nikikuona uko vile uko vibaya, nikicheka nakuwa najicheka mwenyewe. Amina. Mfano wa mama, kuna mahali fulani tunaendaga kwetu kule tunarudi. Ukimuona mstiri mfunike, maana usipofanya hivyo ni wewe. Ni kweli yule mchungaji alikuwa anahubiri vizuri sana, Hivyo tu ndivyo nimeumbwa na imetokea sasa wakati mwingine imeonekana kama ndio pigo langu, lakini ni upendo wangu. Haleluya. Kweli siwezi. Haleluya. Basi alivyoniambia ikabidi nianzie juu nihesabu katikati ni wapi kuangalia. Nikaumia na huku ni ujumbe mzuri. Hapa amechemka kweli yani. Nikaangalia sasa hawa ujumbe unaendelea kweli, hapa kuna mtu atapokea kitu, maana nilishaambiwa mpaka rangi ya nguo ya ndani. Uzuri kama umevaa nguo ya ndani kweli, kiukweli inasaidia sana. Haleluya. Mwanamke ulioko hapa, hakikisha mume wako amevaa hata nguo ya ndani. Unajua hizi fly kuna wakati mwingine zinashindwa kukamata, si ndio? Lakini ile nguo ya ndani inakuwa imestiri. Haleluya. Basi mimi nikaenda nikaangalia, nikasikia uchungu, nikaumia, nikaona kama huyu ndo Abeli sasa, mbona kama ni Abeli inakuwaje? Nikaenda tu. Kiukweli nimejaliwa neema ya ujasiri. Nilichokifanya najua nini? Nilienda kwa binti yangu, nani huyu, yule binti mkubwa, kamwambia nipe 1000. Akanipa 1000. Nikajifanya siku na ile tunakuja kumtunza askofu. Wakati mwingine unafanya hivyo, lakini kama ni nauli baadaye nakwambia naomba ile hela. Ila nimeshakuponya kwa neema. Haleluya. Sema amina. Nikabarikiwa kabisa kama nilivyo kabisa, nikatoka pale nikaja. Oh, haleluya, haleluya. Nilichokifanya pale, haleluya, haleluya. Mtumishi angalia kule furahi. Lakini nilivyoshtuka. Uzuri ile madhabahu haikuwa na kioo. Nilipenda sana, ningekuwa na kioo singeona hata natengeneza mambo. Lakini akaenda tu akachukua akageuka tu hivi kidogo. Lakini wakati ule ile nguvu ya ujasiri ilipungua. Lakini ni afadhali ilipungua, haikuendelea. Maana kama angelitoka madhabahuni akaanza kuzunguka hapa, hasa wamama tuna maneno mengi sana. Na wababa tusiwe namna hiyo. Kwani si baba mwenzako, hisi kama ni wewe unaona aibu, unaaibika. Sema amina. Amina. Mungu ni mwema.
Akachukua 1000.
Ngoja, hata askofu kuna wakati, ngoja nikwambie kitu. Alafu kitu tuache unafiki, tupendane. Ni baba yetu anasimama hapa katikati, lakini sisi hawa hawa ndio wakukosoa, amevaaje ile shati imepinda, imefanya. Na tukiwaambia watu wakafanya usafi ndio wenye maneno hawa hao, lakini akija yuko vibaya ndio hawa hao tena wanazungumza. Siku moja alikuja, anawahi, anakuwahi wewe. Ametoka kuoga zake. Sasa sijajua, na mama alikuwa safari, hakuna aliyemfuta taulo huku nyuma. Kwa hiyo yale maji aliyooga yakawa, tunaongea hivi kwa kuponya kanisa, si ndio? Yakawa yameshuka shamba na kutoka. Haleluya. Basi yakawa yameshuka yale maji, yakashuka na nguo. Si tukaja hapa. Kuna watu wanaweza kuzungumza tu, kwa nini wako pale? Kwa nini wako pale? Tuko pale pia tuangalie amekaaje. Sema amina. Wakati mwenye kazi yake akifika, tuko tunasaidiana kwa namna hiyo. Haleluya. Aya, baadaye akawa ile nguo aliyoivaa amekaa kwenye kiti, kumbe ile joto imeshuka imekuja mpaka hapa.
Mgongoni kumeloa.
Acha tuseme
Na ni suti hii
hiyo hiyo. Tafuta tushasema usivae, ila basi hamna shida. Sema amina. Tulikuwa tumekaa tuko wengi sana, lakini mimi hamna kitu nachukia kukiona kitu afu ninyamaze. Nilimfuata nikamwambia pastor, alianza mchungaji nani wa kwetu ule wa Songwe, sijajua aliongea naye vipi. Nikamfuata nikamwambia mama unaonaje? Akasema hata mimi nimemwambia sijui. Nikasema aisemi haingii. Bado tulikuwa tujamsimamisha bado. Nikaenda nikamuomba pastor, nikamwambia samahani, naomba sasa namna utakavyotoka. Maana kuna wengine hata kusema tuabudu macho anakodoaga. Wanaangalia tu, hawafungi hata macho, na hiyo ni tatizo. Nikamwambia sasa ngoja, ni kweli ni saa ya kusimama. Hivyo hivyo amesimama na mic. Mimi nitachukua mic, nitajidai na arudisha, pita mlango wa pili kabadilishe suti. Ghafla nikashtuka, ukibadilisha suti, hao watu ni wataalamu sana wa kuchunguza chunguza. Usibadilishe suti. Nenda kaivua afu ipige pasi afu rudi nayo. Haleluya. Ndivyo tulivyofanya. Sema amina. Ni namna ya kujenga na kuusitiri mwili wa Kristo. Tupendane na upendo tusio wa kinafiki. Haleluya. Na hapo tungeamini wengine wangesema jamani, sasa ni nguo ya ndani hajafua, ilikuwa imelowana. Najua maneno yangekuwa mengi, nisamehe.
Haleluya. Si kama unajengeka. Unajengeka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Vivi vinatokea, lakini tunasaidianaje? Ndio unaenda unamkrashi mtu, unaona ni shetani kabisa, au basi ndio fimbo ya kumchapia. Kumbuka siku moja kwa jisikia mpendwa yule ametoka. Leo ni uponyaji jamani. Haleluya. Huu ni uponyaji. Ametoka, amekuja kanisani zake vizuri, wameimba sifa hapo, kweli mambo yameenda. Wametoka kama wanasifa, wanataka kuwa na kikao. Afika hey, wewe kabisa unavaa nguo fupi.
Agent, agent wewe. Ona mtu akatoka hapo anaenda analia huko. Upendo ni huu. Kama tunajenga mpendo, si kama naeleweka. Na kuongea na mama mmoja hakunisahauki mpaka leo. Yeye ilikuwa hivi, nguo aliyokuwa amevaa ni kweli ni fupi. Sasa nafanya ambia usamia, Bwana Yesu asifiwe. Kaambia kwa kweli kitambaa chako kizuri, rangi yako nzuri sana, hongera. Na fundi aliyekushonea amefanya vizuri. Yani kitu alicho yani, mafundi siku hizi wanaiba vitambaa. Naona ni kama amekata kile kitambaa, yani hii nguo ni nzuri lakini ingeshuka shuka tena ingekuwa nzuri zaidi. Lakini hana mafundi, kama labda utafute fundi mwingine yawezekana, au basi sijajua ilikuwa, lakini angalau kitambaa. Akaniambia, mchungaji, nimekuelewa. Nimefanyaje? Nashukuru. Akatoa hela mfukoni akaniambia, nashukuru kwa namna ulivyoniambia. Sikumwambia wewe ni agent pepo. Unajua kuna namna ya kufikisha ujumbe na mtu asiumie. Haya, siku nyingine naletewa chakula mezani, alafu maji ya kunawa hayajaletwa. Najua mama wana mambo mengi. Kwa nini tu crash? Mwambia baba, nataka niombe hapa nile. Imeandikwa katika Biblia kwamba kula bila kunawa mikono hakumtii mtu unajisi. Nikimaliza kula utanipa maji basi. Oh, samahani, samahani. Hello. Hebu mgeukie jirani yako muulize, ukiniona niko vibaya unanijiaje kwa mfano? Nina tongotongo hapa, unafanyaje? Hello. Taenda kunisema? Hebu muulize jirani yako, kwambia muulize jirani yako. Utakuja kuniambia au utaenda kunisema? Uliona leo amevaa, yaani aibu kabisa. Leo Mungu atusaidie. Tuwe sehemu ya baraka, tuwe sehemu ya kujengana na sio kuvunjana moyo. Kama umebarikiwa, mshangilie Yesu kwa makofi. Kama unaona shida ya mtu kamwambie. Hata mimi ukiona nina shida njoo niambie kwa uzuri. Usiniseme pengine ni dhambi. Njoo kwangu. Sawa sawa? Sawa sawa? Njoo sema. Kuna moja mbili tatu. Haiko hivi. Yesu asifiwe. La mwisho, la mwisho, la mwisho. Lakini kabla tuende la mwisho, naomba tusimame. Huyu mtu analia, anahuzunika na hili jambo limemletea madhara. Lakini na ndani ya maneno na wewe uko kwenye huo mnyororo. Unajua inakuwa hivi. Alikuja mama mchungaji Dr. Mlai amekuja akaniambia moja. Alafu na mimi nikalipokea nikaenda nikamwambia na mwingine. Na mwingine akapokea akaenda kuambia mwingine. Lakini chanzo cha maneno yalikotoka kumbe hayana ukweli, ni ya kuumiza. Kwa hiyo yule mtu anapolia ni kama chungu cha Wamasai wanachokivunja, kinaanza kutoka kwa aliyeiba mpaka na mlaji, si ndio? Ndio anapoenda ulishiriki.
Yawezekana wewe sio, lakini mara nyingi unapokeaga umbea, unauhifadhi na unaujengea hoja na unamshushia mtu heshima yake, unamshushia mtu hadhi yake, na yule mtu yuko mahali analia, Mungu Maria amenisema sio nilivyo. Na wewe ni shirika. Kuna mapigo yanakuja yanakugusa wewe, kwa sababu sikia, Isaya anasema kwenye Isaya 6 mstari wa kwanza, nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu na mimi nimekutenda dhambi. Kwa hiyo hakuwa yeye, lakini alipokaa akawasikiliza. Tubu kwa ajili ya sikio lililosikia, tubu kwa kinywa kilichochangia. Unielewa? Hatuwezi kujua. Alafu unajua mambo yanalipwa duniani. Maneno unayosema mazuri ni mbegu, umeipanda itakurudia mema. Kama ukipanda mabaya na kurudia mabaya, huwa hayaishagi. Mtu mmoja akasema ni mshirika na wale waliokuwa wategemewa, mke wangu ni mjamzito, amevimba miguu, ni kawaida tu, inatokea kwa mama wajawazito. Akasema angalia mke wa Shirima sasa hivi tena amuiti mke, anasema hilo jina lake. Kwanza angalia wana maisha magumu, huduma hii ndio tuko wachache mwanza huduma. Kwa hiyo angalia sasa hivi ni kwa shako wali chakula, angalia amevimba, ni kwa shako. Anamweleza Mkatoliki. Yule Mkatoliki alikuwa akamwambia, kwani ile si mchungaji wako, nani anatakiwa kumlisha? Alipoona yule Mkatoliki anamgeukia, akachukia. Sasa yale maneno aliyosema yeye alipopata ujauzito hakuvimba miguu, alivimba mwili mzima. Hicho yani ukitenda jema moja linakuja kwako mara saba. Ukisema baya moja kwako linakuja mara saba. Kwa hiyo angalia, semea mema watu ili mema yakujilie. Watendee watu mema ili mema yarudi kwako. Apandacho mtu ndicho Mungu anazuiliwa. Sasa hebu funga macho yako. Ulisikia na mtu akwambia nilisikia mama fulani yuko hivi, baba fulani yuko hivi, yule mtumishi fulani yuko hivi, nilisikia. Fikiri na wewe ulisikia na wewe ukasema nimekuambia usimwambie mtu. Na wewe unaenda kuambia nimesikia lakini nakuambia usimwambie mtu. Lakini ulisikia mabaya, umebeba mbegu ya ubaya. Watu wanapeleka habari njema, wewe unapeleka habari mbaya. Nani ambaye anasema hii neno ni la kwangu, hili linanihusu mimi? Una mambo ya kusikia usiyathibitisha, na kwa sehemu unaona kabisa alikuathiri. Inua mkono wako juu. Wajua kwamba nilisikia. Leo tunaenda kutubia dhambi ya kusikia. Dhambi ya kusikia. Mitume wanasema yale tuliyoyaona, shusha tu mkono, yale tuliyoyaona na kuyasikia. Sio tu tulisikia, lakini tuliyaona na kuyasikia ndio tunayowahubiri. Hebu turudi kwenye lengo, tuhubiri injili ya Mungu, tuliseme neno la Mungu. Kama unaweza ukaombea watu waombee, utakuwa na baraka. Usiwaseme vibaya, usiwaseme vibaya, usichangie mabaya, usichangie mazungumzo mabaya, usiungane na wanaopiga. Yaani hata angekuja simba, simba ni mkali sana. Babu yangu aliniambia hata huyo simba amekuja akakimbilia ndani kwako, wasimulie huko ndani. Mwache watu wakiishia, atoke kivyake aende. Amekuja mtu sio amepiga, asema muokoe.
Nakumbuka Rahabu aliwaokoa watumishi wa Mungu, ndio alikuwa anatafutwa, lakini anasema hawajapita, wameenda hivi. Angalia kilichomuokoa na nyumba yake. Yale mema unayotenda yatakurudia. Wakati umeinua mikono yako sasa, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno hili, kweli nimeathirika na maneno ya watu kusema. Kuna watu siwaelewi tena, kuna watu nimewashusha hadhi, kuna watu nimeona hawafai kwa sababu ya yale niliyosikia juu yao. Kuna watu nimepunguza imani kwao kwa sababu ya yale niliyosikia. Kumbe ilikuwa ni mbegu ya chuki tu ya kuniharibia na watu, nione hawafai. Kumbe walikosana wao, wakataka kunikosanisha na mimi. Waliposema huyu anadaiwa, huyu anakopa arudishi, na mimi nimeacha kumkopesha, wakati mimi hajawahi kunirusha, hajawahi kunikopa kutokurudisha. Ni kwa sababu ya maneno niliyoyasikia, yale niliyoyasikia yoyote niliyoyasikia yuko hivi na vile. Ee Bwana, ninakuja mbele zako, nirehemu, nitakase, nisafishe. Ingia kwenye maombi ya toba ya kumaanisha, mwambie Mungu nisamehe kwa masikio yangu kusikia, kwa kinywa changu kuchangia, kwa macho yangu kuona ule uovu. Rama ya seketerabo. Yamkini kuna laana inakupiga, lakini umeambukizwa laana, umeshirikishwa laana, wewe hukuona, lakini yule mtu analia kila siku kwa jambo ambalo wewe na wewe umechangia. Sakarabo, mwambie Bwana nisamehe, nisamehe, iwe ni watumishi wa Mungu, iwe ni washirika wenzangu, popote, iwe ni jirani yangu, iwe si ni nani, nisamehe kwa maneno niliyosikia. Isaya anasema nalikaa kati ya watu wenye midomo michafu, na mimi nimenajisika. Rikadorobosa yakatamasakarabo yere makashakarabababa yere makashakarababaya yaramanderia babo. Wako watu waliotupandia chuki, wako watu waliotupandia chuki, wako watu waliotupandia chuki. Tumeshiriki maneno ya watu, hata kwa kusikia tu tumenajisika. Baba, kama Haruni na Miriamu, Babo ya Sekerebosaya, turehemu Bwana, tutakase na utusafishe. Damu ya Yesu inayonena mema, iriamashakaramandoria babo irikatamasakara babo yakatererebokaria mandarabobobosaya yakatererebosaya. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe, hata kwa kusikiliza tu nisamehe, hata kwa kuchangia hoja, kwa kuchangia tu walipokuwa wanaongea nisamehe. Pale nilipoungana na mtu anayempinga mwenzake na mimi nikaungana, nisamehe Yesu.